Hivi umewahi kuvuta picha ya furaha ambayo anaipata mchezaji ambaye amefanikiwa kufunga magoli matatu, yani hat-trick, katika timu yake ya taifa? Nafikiri ni furaha isiyokuwa na kifani. Sasa leo tunakuletea wachezaji watano ambao wamewahi kufunga magoli matatu katika mechi moja wakiwa na timu zao za taifa. Katika nafasi ya tano anaikamata mchezaji Lionel Messi kutoka taifa la Argentina ambaye yeye amekushawahi kufunga hat-trick mara 8. Lionel Messi ndio mwanasoka bora zaidi wa wakati wote. Ameweka rekodi ya kushinda Ballon d'Or mara 7 katika maisha yake ya kifahari na pia ni mmoja wa wafungaji bora zaidi wa wakati wote. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 34 aliifungia Argentina mabao matano katika mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Estonia Juni 5 katika kipindi cha mwaka huu. Messi amefunga hat-trick 8 akiwa na timu yake ya taifa kwa mabao yake matano dhidi ya Estonia. Messi sasa amekuwa ni mfungaji bora wa 4 katika soka la kimataifa la wanaume akimpita Ferenc Puskas. Gwiji huyo wa Argentina sasa ana mabao 86 kwa jina lake katika mechi 162 za kimataifa. Nafasi ya 4 imekamatwa na Ali Daei kutoka katika taifa la Iran ambaye amefunga naye vile vile hat-trick 8. Ali Daei alikuwa ndo mchezaji ambaye alifunga mabao mengi zaidi katika soka la kimataifa la wanaume hadi Cristiano Ronaldo alipompita mwaka 2021. Mchezaji huyo wa zamani wa kimataifa wa Iran alikuwa mshambuliaji hodari na ambaye anategemewa na ametajwa sana kuwa ni mmoja wa wanasoka bora kutoka katika bara la Asia wa wakati wote. Katika kilele cha uwezo wake, Daei alizichezea timu za Bayern Munich pamoja na Hertha Berlin, ingawa hakufurahia mafanikio mengi huko. Daei amefunga hat-trick 8 kwa timu yake ya taifa. Hat-trick yake ya mwisho ilikuwa ni katika ushindi wa bao 7-0 wa Iran dhidi ya Laos Novemba mwaka 2004. Nafasi ya tatu inakamatwa na Ali Mabkhout kutoka Falme za Kiarabu ambaye ana hat-trick 9. Mchezaji wa kimataifa wa Falme za Kiarabu UAE Ali Mabkhout amefunga hat-trick 9 katika maisha yake ya soka na ni mmoja wa washambuliaji bora kuwahi kutokea katika bara la Asia. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 31 kwa sasa anachezea klabu ya Al Jazeera ya ligi ya UAE. Mchezaji huyo ndiye mfungaji bora wa sita ambaye ameifungia timu yake ya taifa mabao mengi akiwa amefunga mabao 80 katika mechi 104 za kimataifa katika miaka minne iliyopita. Mabkhout amecheza mechi 34 na UAE na kufunga mabao 36. Nafasi ya pili inakamatwa na Sven Riedel kutoka Sweden ambaye naye amefunga hat-trick 9. Sven Riedel alikuwa ni mfungaji bora wa muda wote wa Sweden katika soka la kimataifa katika kipindi cha miaka 82. Zlatan Ibrahimovic alimtoa katika kilele cha orodha mwaka 2014 alipofunga bao lake la 50 la kimataifa. Riedel ameichezea Sweden mechi 43 za kimataifa, akatikisa nyavu mara 49 na kufunga hat-trick 9. Riedel amefunga mabao manne katika mechi mbili katika maisha yake ya soka. Ya kwanza ilikuja dhidi ya Misri Juni 29 mwaka 1924. Ya pili ilikuwa ni dhidi ya Norway katika mashindano ya soka ya Nordic ya mwaka 1924. Nafasi ya kwanza sasa inakamatwa na Cristiano Ronaldo kutoka katika taifa la Ureno, yeye akiwa amepiga hat-trick 10. Cristiano Ronaldo bila shaka ndiye mfungaji bora zaidi katika historia ya mchezo huo wa soka. Gwiji huyo wa Ureno ndiye ambaye anaongoza kwa ufungaji mabao katika soka la kimataifa la wanaume. Amekuwa na mchango mkubwa katika kufanya Ureno kuwa miongoni mwa vikosi vinavyotawala katika ulimwengu wa soka. Ronaldo amefunga mabao 117 katika mechi 188 akiwa na taifa lake la Ureno. Alifunga hat-trick katika ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Luxembourg katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 Oktoba mwaka 2021. Kwa kufanya hivyo, Ronaldo akawa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick 10 kwa timu ya taifa katika soka la kimataifa kwa wanaume. Ronaldo alikuwa ni muhimu katika kampeni ya Ureno ya kufuzu kombe la dunia licha ya kuwa na umri wa miaka 37. Mshambuliaji huyu wa Manchester United kwa sasa bado anaimarika na anaendelea kuwa ni mmoja wa washambuliaji bora zaidi katika mchezo wa soka. Sasa hao ndio wachezaji watano ambao wamepiga hat-trick nyingi zaidi kuliko wengine wakiwa na timu zao za taifa.